Tuongelee game ya rap kidogo. Rap imekuwa kama haipo ila imerudi rudi.
Yeah.
Ametoa Young Lunya juzi kati Freestyle Season 5. Baada yake kaka yetu anaitwa Young Killer Msodoki naye akatoa Season 6 Freestyle.
Aha.
Kama wanapigana majungu hivi, wanachanana fulani kule ndani.
Kabisa.
Umepata nafasi ya kuzisikia. Na yupi kati ya wao amekuvutia?
First of all, kwanza hiyo ni rule moja ya rule ya nani ya hip hop. Hivyo ndivyo inavyotakiwa hip hop.
Majigambo nini?
Kutambiana, lakini tusitupiane mikono.
Wasipigane.
Unyama kama ule si ndio tunautaka.
Musical, eh?
Kwa sababu ni moja ya sifa, na vile vile hip hop inataka hivyo. So kitu kama hicho wametuonesha kwamba wao ni wana hip hop for real kabisa.
Nataka uniambie yule ambaye umemsikiliza na ukaona wa huyu.
Wewe usinisakizie bwana.
Wewe nitajie tu. Maana pia wewe huwa watu wanasema kati ya Alikiba na nani wewe unamuona nani?
Wote wanyama. DJ Zero, wewe mwenyewe unasemaje?
Ah, we.
Wote wanyama.
Yero.
Wewe hujamsikia Marioo alivyosema.
Yule ana rasta huyu.
Wewe hujamsikia Marioo, wewe msikilize Omari wewe.
Msiku. Oya, yule nani ana rasta?
Ana msuko yule.
Badi.
Lunya.
Anasuka, wote wana attitude zao. Yaani kila mtu ana unyama wa hip hop.
Aya, kama ni collab unampa yupi wa kwanza kati ya Lunya na Msodoki?
Du. Wewe ungempa yupi?
Hadi amefuta, uliandika?
Halo.
Wewe mzee wa roho ungempa yupi kati ya Lunya na Msodoki?
Of course siwezi kumtupa mwanangu.
Nani?
Simbuzi siwezi kumtupa.
Ishara tumambuzi.
Msodoki mtu mbaya pia, lakini mimi nitampa Lunya kwa sababu mwanangu, yes.
Unaona? Mwanao.
Kumbe ushikaji pia unahusika.
Sawa, mimi mwanangu sana mbuzi, lakini nitampa Msodoki.
Ili tu balance.
Tuna balance.
Alikiba bana, Alikiba.
Wewe acha uchokozi wewe.
Oye.
Umesikia? Mimi napendaga punchline zake pia nani yule Msodoki. Msodoki naye ana kitu kikubwa sana. Of course mi nilipata chance ya kukutana na Mbuzi Young Lunya. Nikamwambia bwana, mi kuna kipindi nilikuwa Marekani, kuna mshikaji wangu anaitwa Deo, anapenda sana hip hop. Yaani huyu jamani mwana hip hop mpaka maisha yake anaishi hip hop. Kusmile kwenyewe yani mpaka umtekenye labda.
Shout out to Deo.
Umenielewa? Yaani huyu jamaa yani ukimuona kama Kanye vile alivyo na yeye mwenyewe uko hivyo hivyo. Shout out to you Deo.
Ananuna sana.
Anapenda sana na anasupport sana hip hop.
Safi, safi.
Yaani alinisikizisha nyimbo fulani ambayo Young Lunya alipita, yani mwenyewe nikasema yes, I think we need vijana kama hawa. Na yuko katika lebo nzuri tu ya Rockstar. Yaani unyama yani. Umeelewa?
Ai, nice, nice.
Ila vile vile Young Killer nimekuwa nikisikiza ngoma zake sana yani kipindi cha nyuma. Sasa hivi ndo amerudi, nimepata kusikia hiyo season ni 6 eh? Nimepata kusikia amefanya kitu kikubwa sana na anastahili pongezi. Mimi nisingependa tu nani. Mimi nataka washindane kwenye kazi. Umeelewa? Kwa sababu jamani hakuna beef mbaya kama ya wanamuziki. Beef ya wachezaji mpira wakimaliza wanakumbatiana. Wanabadilishana mpaka jezi. Lakini sisi hapa tukumbatiani, ndo kwanza mtu anaenda kumfuatia jambo lake amkazie. Yaani ndio vitu kama hivi. Yaani hata wengine anakutumia hata watu yani. Sio, unanielewa? Kwa hivyo yani in short yani tusichochee hivi vitu. Yaani sisi tuache watu tupe kazi. Sisi tunawafagilia. Mimi nawafagilia wote wawili.
Sawa.
Hiyo imeenda.
Shout out to Alikiba, shout out to Marioo, man.
Yeah.
Nime